Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ndio tumekutana na taarifa zote ambazo zinatendeka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, timu Hamisa wameamua kumvaa huyu kijana ambaye ni mpenzi wake na ZARI. Timu Hamisa pia na wao wameamua kumvaa, lakini hapa imetokea vita moja nzito sana. Ni vita ya Mau Mau, yani ile vita ambayo ilipigana kule Kenya, achana vita ya Majimaji ya Mau Mau huko nchini Kenya. Wao bana, timu Hamisa wanasema kwamba huyo kijana hana kazi, ni kijana ambaye maisha yake ni ya kichoko, yani hana mia, hana shilingi 200, mshikaji ni unga, yani unga wa sembe, yani hana kitu chochote, mweupe kama poda ya pop, yani yuko zilo zilo, hana chochote. Yani ukimshika hata saa sita za usiku labda lese patrol, basi atampigia simu haraka sana ZARI akamwambia kwamba nimekamatwa, njoo nitoe. Hana mia, hatembei na chochote, hana chochote. Wanadai timu Hamisa hivyo, si maneno yangu. Ni timu Hamisa wanadai kwamba mshikaji ni mweupe, yani ni bahari, unaogelea sehemu mwanzo mwisho, hana mia. Sasa kuna shabiki mmoja yeye ambaye ni timu ZARI by the way, alikuja akacomment akasema kwamba alisifia yeye kwanza, akasema kwamba yani ZARI ni mwanamke ambaye akikupenda huwa hana kuficha ficha, akishakupenda hana kujibanabana tena, yani ataamua kuexpose mapenzi yake yote kwako, utaona jinsi anavyokupenda, anavyokukea, vitu kama hivyo. Yani ni mtu ambaye mapenzi kwake huwa hajifichi sehemu yoyote, iwe barabarani akiamua kukiss basi atafanya hivyo, mkiwa wapi atafanya hivyo, hata kama ni market mna, yani hivyo, yani yuko lazi kuonyesha mapenzi yake yote sehemu yoyote, kwa sababu anaamini yeye hana mwanaume mwingine tena, tofauti na madada wa kibongo. Wanawake kibongo bana wanakuwa na listi ya wanaume wengi, ndio maana wanashindwa kuwa huru kujiachia na wanaume zao, kuwa huru na wapenzi wao. Kwa hiyo wanaamua tu wanakuwa wanafanya vitu kwa kujibaiba kwamba nikijiweka public manake mwanaume wangu ataona. Kwa hiyo anakuwa na wanaume wengi ambao masponsor ambao wanakuwa wanamsaidia pesa za kula, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anakuwa anaficha ficha. Huyo anasema kwamba sema uzuri wa ZARI, akikupenda anakuwa comfortable, yani anajiachia isee. La ya mpenzi upate mtu mwenye pesa alafu akupende. Yaani maisha ya ZARI kiukweli yananitia wivu na hasira, wivu wa hasira sana. Ninapenda na mimi niwe kama ZARI the Boss Lady. Huyu hapa timu Hamisa akaja sema kwamba huyu boy hana hata kazi. Unamwongelea unaongelea kazi gani labda ambayo unasema wewe kwamba ana pesa? Nenda kwenye TikTok yake au Instagram yake ukaone, yani utacheka mwenyewe. Yani ni maskini, anafanya vitu vya kijinga, vitu vya kimaskini, is being ordered around like a toy. Yani anaagizwa agizwa tu na ZARI kama vile mtoto mdogo, anapelekeshwa kila kitu, hana chochote. Yani ni maskini, ni kapuku kanyeaunga, hana chochote. Huyu hapa akamwambia kwamba acha kujaji mtu ambaye humjui. Unafikiria kila moja lazima aweze kuexpose au aweze kutoa na kuonyesha kazi yake anayoifanya kwenye social media? Acha wivu. Wivu ni ugonjwa, naomba upone haraka. Mheshimu mme wa mtu. Acha kuchukia vitu ambavyo havina maana. Acha kuchukia vitu ambavyo vina maana. Wivu utawaua nyie, timu Hamisa. Sasa naona timu Hamisa baada ya kuwa wamesema hayo maneno kwamba kijana hana kazi, timu ZARI wakawa wamechukia pia kuona shemeji yao wanaweza kumshambulia kwamba hana kazi. Huyu akaja kusema kwamba hapo ndipo inabidi wakubali kuwa ZARI huwa hafuatilii pesa wala hataki kupenda mtu mwenye pesa, cause ana kila kitu. Mtindo huo wote wa maisha ya mbwembwe wanaosimamia, wanaotaka afanye ZARI na mume wake wameshakatoka kule. Wasema hao ni wanaume Hamisa ndo huwa anapenda wanaume matajiri, lakini bado hawezi kudumu nao wala hawezi kuishi maisha kama ya ZARI ambaye ameolewa na mume asiye na kazi kulingana na wao wanavyosema, lakini anaenjoy maisha. Sasa huyo mtu wenu ambao unamsifia Hamisa Mobetto kwamba huwa na wanaume ambao wana pesa, je, wanafikaga wapi? Mbona tu hawachukui raundi wanakuwa wameachana? Kwa hiyo ZARI ni kiboko, ZARI ni habari yao. Mtalia mno mwaka huu na bado mtaimba nyimbo zote lakini hamtosaidiwa wala kusikilizwa na mtu yeyote.
Unasema kwamba hii ni timu makasiriko, maskini wa Mungu wanaumia kumuona Zari akifurahia na penzi lake, yaani wanateseka sana. Sijui Zari anakosea nini sasa, kwamba kama hana pesa, kwa hiyo kama mtu mwenye pesa asipendwe. Zari ndo kampenda hivyo hivyo. Mwanaume hana pesa sawa, tunakubali, lakini ndo kampenda hivyo hivyo, ameamua kuishi naye kwa sababu analizika na kile kitu ambacho anakipata kutoka kwa huyu mwanaume na sio pesa. Na mapenzi siku zote sio pesa. Acheni makasiriko yasiyokuwa na maana. Nasema kwamba wanakasirika sasa hivi, lakini muda si mrefu wataanza kumtumia picha za uchi za nyuchi zao DM. Utaona tuko hapa. Kwanza wanamtukana Zari, halafu baadaye wanakitaka kile walichomtukania. Yaani kwa kweli huwa nashindwa kuelewa Watanzania tupoje. Sasa hivi wanamtukana Zari, lakini baada ya muda mfupi wataanza kumsumbua yule mwanaume wake DM wakimtaka Zari the Boss Lady. Yaani kikweli ndo huwa nashindwa kuelewa Watanzania tunasimamia sehemu gani. Tuna mambo ya ajabu sana, tuna vitu vya ajabu kweli kweli. Acha wateseke tu, hatuna shida nao wala hatuna time nao, wataumia sana huu mwaka. Wasema watateseka sana mpaka wajue kazi za mume wake. Wanataka wajue za nini? Kwani asipokuwa na kazi ndo kwamba hawezi kudumu kwenye mapenzi na Zari? Zari ameshampenda. Tatizo lenu mnakuwa na wivu kwa sababu Zari ameolewa na nyinyi ambao mnajiita ni wadogo, my young and see my beautiful, bado mpo nyumbani. That's why mnakuwa na malopolopo sana mdomoni, mnakuwa na maneno mengi sana na bado mtateseka sana this time around. Hatuna huruma na mtu. Wasema huyu aliyecomment hapo anahangaika kila peji, utafikiri Zari kamuibia bwana, ana hasira huyo. Halafu kwa mtu anemponda kuwa hana kitu, yani sijui yeye ana nini kwanza. Kwa mfano nimejaribu kupita kwenye page yake ya Instagram, nimeangalia, lakini sioni chochote ambacho anamiliki zaidi ya uso uliokomaa na kupokeana. Hana chochote. Halafu ita anasimama kabisa public anamkosoa mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa kweli Watanzania wana shida tu, sielewi hata wana nia gani, wanasimamia wapi. Wasema did Mama T send out a CV looking for work, for a working rich man? Zari alituma maombi, akatuma anataka mwanaume ambaye anafanya kazi. This jamani, hii timu Hamisa ni wapuuzi sana, ni wajinga tu, hawajielewi, hawana akili. Zari hajasema sehemu yoyote anataka mwanaume mwenye pesa. Anataka mwanaume mwenye pesa, hakusema. Kwa hiyo waacheni wapambane na maisha yao, wajinga wakubwa hawa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani wewe, comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baada ya tukia kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi.